Yo, yo, what's up my good people? Mambo vipi? Hujambo popote ulipo, this is the trending. Kama kawaida tunakuletea taarifa bomba kabisa kutoka katika every page, maybe Instagram, Facebook, Twitter na kadhalika. Mimi ni Furaha Mimosa and this is the trending. Leo tunajua bwana kuhusiana na swala zima la Afro East Carnival ambazo mtu mzima Harmonize Konde Boy alipanga kufanya pale katika uwanja wa Uhuru tarehe 29 ya mwezi huu wa Mei, lakini kwa bahati mbaya bwana tukapata breaking news kutoka kwa CEO wa EFM Majizo katika ukurasa wake wa Instagram kwamba tamasha hilo limepostpone au limehairishwa. We don't know reason why, lakini tukapitia katika ukurasa wa Instagram wa Majizo na akachapisha kama ifuatavyo. Tumeshirikiana na Official Harmonize TZ kuandaa Afro East Carnival. Nampongeza sana Harmonize, yeye kama sehemu muhimu ya tukio hili. Amekamilisha kila alotakiwa kufanya na sisi wadau wengine tumefanya asilimia kubwa ya wajibu wetu. Lakini binafsi nimetafakari tena, nimepata kiu ya kufanya kubwa zaidi ya tulokuwa tumepanga. Nimeona haja ya kuongezea vitu. Litakuwa tamasha kubwa sana na mimi mziki moja kwa moja kulifanya kwenye uwanja wa Uhuru. Hivyo kweli natamani makubwa zaidi. Stage kubwa, sound na kila kitu. Lakini kuwapa marafiki zetu wa kimataifa nafasi za kutuletea show kubwa zaidi. Nashukuru Konde amenielewa. Tumehairisha hashtag Afro East Carnival, tutafanya tarehe 2 ya mwezi wa 7. Tunaomba radhi kwa kuwasubirisha, ila ni kwamba ni kwa nia njema zaidi. Na mtu mzima Harmonize akacomment kwa chini na kusema the same stadium Uhuru, same guy Konde Boy, same gate fee 30,000 au shilingi 3,000, the same energy, same hashtag CKVR, wwc.com, the same. Alimalizia kwa kuandika hivyo mtu mzima Harmonize Konde Boy na kuonekana kwamba ameungana na swala hilo. Basi nikaona sio mbaya nikizungumza na wadau wa mziki wamepokeaje taarifa hizi, na wao walikuwa na kama haya ya kusema.
Inawezekana kuna vitu ilikuwa havijakaa sawa, kaangalia hiki tukifanya hivi kinaweza kikatukosi. Watu tukawapozesha mashabiki wetu wakatulaumu. Kwa hiyo yakafanya kaona bora wasogeze mbele ili wapate muda wa kufanya kukanda kwa ukubwa zaidi, na hiki kitu ni kikubwa, kitaangaliwa na watu wengi zaidi ya Tanzania. Kwa hiyo lazima afanye kitu ambacho kiko sahihi zaidi.
Nimeumia kiasi, ila siwezi kuumia sana kwa sababu huwezi jua siku zimesogezwa mbele kwa nini. Kwa sababu mtu unavyoandaa kitu baadaye ukija kuiahirisha unasogeza mbele, ujue kuna kitu ambacho unakiandaa, yani kiwe kikubwa zaidi. Yani na imani wanaandaa lidude likubwa ambalo itakuja kufanyika hiyo tarehe 2 mwezi wa 7.
That is all for today, my people. It's all about trending kama kawaida, na tutaendelea kukujuza kama kuna lolote litaendelea kuhusiana na taarifa hii. Don't forget to subscribe. This is JR Mtita TV. Yes, kama kawaida, your sweetheart Mimosa, my name. Tukutane tena kesho katika The Trending. Kwa heri.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.